Naomba isome na baada ya hapo utamkabidhi Mheshimiwa Lord Mayor, utamkaribisha na kumkabidhi pia Celestine ukisema asanteni kuniunga mkono.
CD hii ambayo nadhani ni flash imeandikwa utamaduni wa mbinguni.
Makofi, makofi mengi mengi sana. Anamkabidhi Mheshimiwa Lord Mayor, makofi mengi sana. Mr. Celestine, karibu sana nawe pia upokee. Baada ya changizo hiyo, karibu. Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Ya, amen. Asante. Sasa mgeni rasmi anaenda kutegua kitendawili. Amesoma hotuba, amekata utepe, sasa atasemaje? Naomba nikae kimya. Na baba anaenda kukaa. Baba anaenda kuketi.
Hiki kitendawili? Kitendawili.
Tega.
Hapa sio mchezo. Huku kwingine kote ni mbwembwe tu. Lakini hapa sio mchezo. Ila nilichokifurahia ina maana hao wanakwaya wanatumia akili ya hali ya juu sana. Yaani wanakutesa kisaikolojia. Nitachangia shilingi milioni 5.
Piga makofi na vigelegele vingi. Haya, tubariki. Utamaduni. Milioni 5 iko hapo. Piga kelele nyingi sana, piga kelele. Aha.
Na ukitaka kuona kwamba mgeni rasmi ana nguvu na leo anataka kutoa jambo kubwa hapa, hata yule aliyokuwa amesimama nyuma ameondoka, hawezi kumlinda meya. Jamani, mgeni rasmi analindwa, meya alindwi. Sijui mmeona? Basi baada ya kusema hivyo, milioni, milioni, jamani, mimi nitawachangia milioni 1.
Makofi mengi, piga makofi mengi. Uamsho. Ngoja tumbariki, tumbariki. Ngoja Mheshimiwa Mseki. Haya, tumbariki. Avi yuko wapi? Avi yuko wapi? Haya, pokea baraka hizi kutoka kwa Uamsho. Tumbariki. Amen. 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 Kwaya imechangia milioni 100, hiyo ni kamati ya kwaya, milioni 11. Pesa hiyo iko benki, hawezi ukadanganya madhabahu ya Mungu, wametenda na wametenda. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya amekwisha kuongea. Kabla ya kuleta, nikaribishe walezi wa kwaya. Na kabla ya kumleta mlezi wa kwaya, yupo kaka yangu Celestine Rivers akasema ninaomba niongee kabla ya mgeni rasmi, maana wao ni wadau wa kwaya hii, wanataka waunganishe milioni 11, tuone itafika ngapi, alafu tutakapoanzia. Nikukaribishe kaka yangu Celestine. Yeah. Aha. We! Asante. Utamaduni oye!
Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunipa fursa ya kusimama hapa mbele ya wana TAG Kitete. Hongereni sana. Kwaya ya TAG Kitete ni kwaya rafiki na Celestine Rivers kwa sababu nilipata mwaliko huu kutoka kwa mwenyekiti wa kwaya, nikamwambia nina dharura, lakini nikamwambia dharura hiyo nitajaribu kuifupisha niwahi. Namshukuru Mungu nimewahi. Kiasi cha shilingi Tanzania shillings Milioni 2.
Piga makofi mengi. Piga na vigelegele. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mina Supermarket, pia ni mwanakwaya wa Uamsho. Mimi nitatoa milioni 1.
Piga makofi mengi.
Wamenipa mwaliko huu. Kimsingi nilikuwa nina safari, lakini nikawaambia nitabaki kwa sababu ya neema hii. Lakini naomba niweke sawa kitu kidogo sana. Asante kwa kusema shangazi, kimsingi hawajakosea. Lakini kwa majina naitwa Darema, shangazi wa mkoa. Alafu sio injinia. Naomba kupitia leo hii nifahamike, msije kuniomba ramani ya kujenga nyumba. Mimi ni mtu mtaalamu wa masuala ya kijamii. Alafu kwa Kimasai, kwa Kikwetu ni social expert. Sawa jamani? Kwa ukiona masuala yako kichwa haijakaa sawa, kuja kwangu karibu. Lakini kwa nafasi hii nikiwa hapa ni mtoto wa Mungu. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima na kile ambacho nimemwambia Mungu niseme nini. Unaweza ukawa na milioni nyingi, lakini kama hajasema kaseme hiki. Mimi na niseme mimi na mdogo wangu, kwa sababu nimemkurupua, sijamwambia tunaenda kufanya nini. Mimi na mdogo wangu huyu Mary tumewiwa au nimewiwa kumtolea Mungu, lakini kumsapoti mwenyekiti na kwaya nzima pamoja na mgeni rasmi kaka yangu pamoja na meya na kanisa kwa ujumla, shilingi 200,000.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ya kwanza, ngoja kwanza. Mjadala.
Mimi ni Mary Mollel, mchungaji wa kule kule kwetu.
Haya,
Kimsingi sasa huyu ni baba yangu wa kiroho. Aikea.